Good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, is a beautiful day, beautiful time once again. Ladies and gentlemen, tunakutana tena on air kutokea pa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja story kubwa ambayo mimi kama Christy Boy underscore TZ na kusogeza wena kutokea pa BongoMedia1 is all about the exclusive interview ambayo alifanya mwanadada SHO MADJOZ all the way kutokea huko nchini South Africa. Bana, kama mnakumbuka mwishoni mwa mwaka jana 2020 mwanadada au msanii SHO MADJOZ kutokea huko nchini South Africa alidondoka nchini Tanzania na alifanya bonge moja la show pale Element, moja ya show ambayo kiukweli ilifanikiwa kwa asilimia nyingi kwa sababu watu wengi walijitokeza kwa wingi kwenda kumshuhudia msanii huyo SHO MADJOZ all the way kutokea huko nchini South Africa. Na by the way, baada ya SHO MADJOZ kudondoka nchini Tanzania, alifanikiwa kufanya interview na vyombo vya habari kadhaa, lakini pia miongoni mwa swali ambalo aliulizwa kupitia moja interview ambayo alifanya kipindi ambapo alikuwepo nchini Tanzania, by the way aliulizwa kuhusiana na muziki wa mtu mzima Alikiba, wakimhoja kwamba we binafsi unamzungumzia vipi mtu mzima Alikiba, lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na muziki wa mtu mzima Alikiba. Bana, SHO MADJOZ by the way alifunguka na kuweka wazi kitu cha kwanza ambacho ye binafsi anakielewa kwa mtu mzima Alikiba. Bana, alisema kwamba yeye anapenda kile ambacho Alikiba anafanya, lakini pia akakiri ya kwamba mimi namkubali sana mtu mzima Alikiba, napenda muziki wake, napenda the way ambavyo anaimba. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho ye binafsi aliweka wazi katika hiyo interview kwamba anamkubali sana Alikiba, lakini pia anakubali muziki ambao mtu mzima Alikiba anafanya. Lakini pia mtu mzima SHO MADJOZ kuishia hapo. By the way, yeye binafsi ni miongoni mwa mtu ambaye labda kwa namna moja au nyingine anatamani mtu mzima Alikiba afike mbali kimuziki au muziki wake ufike mbali zaidi. Unajua, for this time hapa barani Afrika miongoni mwa muziki ambao umekuwa ukipenya katika masoko mbalimbali, lakini pia ukipendwa na watu, ni aina ya muziki ambao umekuwa ukichezeka. Ukifuatilia sana wasanii wengi this time wamekuwa na release ngoma ambazo zimekuwa zikibang sana maeneo ya club. Hata ukifuatilia muziki ambao wanafanya Wasauzi utakuta ni muziki ambao umo ndani unakuwa na kwaito, lakini pia ni muziki ambao maeneo ya club umekuwa ukichezeka sana. Ukifuatilia hata ngoma za mwanadada SHO MADJOZ au msanii SHO MADJOZ ni ngoma ambazo ni za kuchezeka zaidi na sio ngoma ambazo ni za kusikiliza. Na hata kibongo bongo ukifuatilia this time tumeona upande wa lebo ya WCB Wasafi inayomilikiwa na mtu mzima Diamondplatnumz, wao wamekuwa wanaachia ngoma ambazo zimekuwa ni za kuchezeka. Upande wa message ndani ni ngoma ambazo zimekuwa sana zina dhamira, tunasema dhamira au tunasema themes. Ni ngoma ambazo zimekuwa so kiivo zimebase katika mtindo huo, lakini ni ngoma ambazo zimekuwa zikichezeka. So hizo ndio ngoma ambazo this times namfanya Diamondplatnumz anakuwa mkubwa zaidi. Wasanii ambao wanatokea pale ndani ya record label ya WCB Wasafi wanapenya kimataifa zaidi, kwa sababu ni muziki ambao kila mtu akiusikia atacheza. Sasa mwanadada SHO MADJOZ by the way, ye binafsi ni miongoni mwa mtu ambaye ametokea kutoa ushauri kwa mtu mzima Alikiba, akimtaka Alikiba kama inawezekana abadilishe aina ya muziki ambao ye binafsi anaufanya. So ye binafsi anaweka wazi kwamba anamtaka Alikiba ikiwezekana aanze kulilizi ngoma ambazo zitakuwa za kuchezeka sana, kwa sababu ndio muziki ambao this time unafanya poa sana hapa barani Afrika, lakini pia na duniani kote, lakini pia ndo muziki ambao unafanya vizuri kwenye swala nzima la mauzo kwenye zile digital platform mbalimbali za kuuzia muziki duniani. Sasa yeye binafsi anaamini Alikiba ni mkali na anaweza akafanya makubwa, lakini anamtaka Alikiba ikiwezekana aanze kurelease ngoma ambazo zitakuwa zikichezeka club, na akaika wazi kwa nini wao wa South Africa muziki wao umepenya kwenda viral duniani kote, muziki wao umefika ni kwa sababu ngoma za wasanii kutokea South Africa ni ngoma ambazo zimekuwa sana ni za kuchezeka, tofauti na zile ngoma ambazo zimekuwa ni za kusikiliza au ni ngoma ambazo ndani zinakuwa zina majonzi. So wao wamebezi kwenye mziki ambao umekuwa ni wa kuchezeka. Hicho ndio kitu ambacho mwanadada Sho Madjozi kupitia moja interview ambayo amefanya ameweka wazi kwamba anamkubali sana Alikiba, lakini pia anatamani Alikiba abadilishe rotation ya muziki wake, aanze kuachia ngoma ambazo zitakuwa zikichezeka, hivyo anaweza kapenya sana kwenye soko la muziki kule nchini South Africa, kwa sababu Alikiba ni miongoni mwa msanii ambaye ana mashabiki wengi sana hapa East Africa, barani Afrika na hata duniani kote. Kibongo bongo ukizungumzia wasanii wakubwa watatu, speak about Alikiba, speak about Diamondplatnumz, speak about Harmonize na wasanii wengine kama Rayvanny au Vanny Boy, kuna msanii kama Marioo. Wote this time tumeona ni wasanii ambao wameanza kurelease ngoma ambazo zimekuwa ni za kuchezeka. Utafahamu ngoma kama Mama Amina, by the way, aliyomshirikisha mwanadada Sho Madjozi, bonge moja la ngoma kali. Lakini pia ukisikiliza ngoma ya Harmonize mpya aliyorelease ndani ya mwaka huu wa 2021, by the way, ni moja ngoma kali ambayo midundo yake ni kama kutokea huko nchini South Africa, na kiukweli ni ngoma kali kutokana na aina ya beat ambayo Harmonize humo ndani ametembea nayo. Sasa huo muziki ndio muziki ambao mwanadada Sho Madjozi anatamani kama Alikiba atafanya ili kuweza kupushi ngoma zake ziweze kwenda viral zaidi, au sio? Lakini pia hata mtu mzima DJ Sbu Live all the way kutokea huko nchini South Africa ni miongoni mwa mshikaji ambaye for this time ameamua kuwa serious na muziki, lakini pia anatamani kumuona Alikiba akifanya naye kazi official, kwa sababu anasema Alikiba amemrudisha kwenye muziki na hivyo anataka rasmi aweze kufanya kazi na msanii Alikiba. Anaweka wazi kwamba ye binafsi anaukubali sana muziki ambao mtu mzima Alikiba anaufanya, lakini pia anakubali kipaji cha msanii Alikiba. Sasa unaweza ukaona zile ambavyo Wasauzi basi ambavyo wanamzimikia sana mtu mzima Alikiba, lakini pia wanatamani Alikiba aweze kwenda mbali zaidi, na ndio maana DJ Sbu Live all the way kutokea huko nchini South Africa ame mtext au unaweza nikasema kwamba ameshamwambia mtu mzima Alikiba basi anatamani kufanya naye kazi official. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na ushauri ambao mwanadada Sho Madjozi all the way kutokea huko nchini South Africa aliotoa kwenda kwa mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania maarufu kama Alikiba? Bana, share maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section ukiniambia, je, ni sahihi Alikiba badilishe na muziki ambao anafanya ama baki hapo hapo? Bana, langu jina naitwa Christboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.